Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, karibu. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Amani Ndimbo kutoka harakati za Bongo. Hapa tupo New JKT, wanasema Suma New JKT Pub Mivinjeni hapa jijini Dar es Salaam, sehemu moja kutoka Kurasini. Tumemfuata mtu mmoja wa mpira, mtu mmoja wa kandanda anaitwa Simba Ulaya. Mambo vipi damu yangu?
Eh bwana, safi safi kakangu, safi kama kawaida yangu. Naitwa Moses Ambrose Zidane wa Mlati zote zile unazojua zile Santosi kule kwa kina Mama Pati wa Kisiu Sadarubea, ukija huku Mlati Gine kwa kina Jeshi Dala Kuliamba kote kule mpaka Mianzini, ukija Mlati motomoto kule kwa kina Ali Chande wenye Yanga mbovu wale kote kule kwangu mimi yani.
Unatamba.
Kama kawaida yangu, mzee wa pasi milioni, Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Sisi tumefurahi sana kuwa hapa na tumepokea mapokeo mazuri tangu tulikotoka kule, tukiulizia bwana kwa Simba Ulaya, imekuwa ni rahisi sana kufika hapa kwako. Kwanza tunataka tujue huu maarufu umeupataje, lakini pili nataka nijue Zidane wa plati zote zamani ushawahi kugusa kandanda wewe bwana Simba Ulaya, au tunauzungumzia tu mpira wewe?
Kaka bwana, mimi kuhusu swala kwamba jinsi ulivyonitafuta sehemu zote na jinsi ninavyojulikana katika Simba, mi ndani ya Simba niko muda mrefu sana, muda mrefu sana, na Simba naijua vizuri tulikotoka na tunakokwendea sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi tu kwamba mbele ya safari iko siku tu hii Simba itakuja kuwa Simba Ulaya. Ndio maana slogan yangu mimi ikawa Simba ya Ulaya, na matokeo yake ile kitu ya Ulaya ndio hiyo ambayo sasa hivi imekuja tena kuonekana kwamba ya Ulaya Ulaya. Na kuhusu swala la Zidane Zizou, kaka, swala la Zidane Zizou, ujue Zidane anajulikana jinsi uchezaji wake wa mpira na mambo yake ile, hata sasa hivi yuko kwenye mambo ya ukocha. Mimi mambo mengi sana, wakubwa walionizidi umri uwasiwadharau na wadogo vile vile uwasiwadharau. Mtu mwenye tatizo la aina yoyote huwa akiniuliza mimi huwa najua jinsi ya kumuelewesha kwamba swala hili linatakiwa tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu.
Kulitatu
Kwa mfano kama kuna ili swala la sasa hivi lililotokea kuhusu swala la mama wanasema aongeze mshahara. Mimi nimewaambia watu kutokana na burudani ya Simba haina haja kuongeza mshahara kwa sababu Simba yenyewe tu inaleta burudani tosha. Sisi wenyewe tuna enjoy na tunapata burudani ya hatari, na kama siku zote nakwambia ni Simba hatari, watu walikuwa wanafanya masiala na matokeo yake sasa hivi watu wanaona Simba kweli ya hatari na kweli ni hatari. Na isitoshe kaka, Simba ni imara kama vile unavyoona mbingu. Ushasikia mbingu inatoboka? Mbingu haitoboki, mbingu iko sawa sawa. Ndio kama unavyoona Simba ilivyokuwa sasa hivi.
haiwezekani mwanangu.
Haiwezekani, hakuna kabisa, haiwezekani. Na ile slogan yangu mimi kwamba Simba sio kuku. Simba hata kama anafungwa, ujue hiyo mechi yani imekuwa ngumu kupita maelezo, lakini hizi mechi za kawaida kawaida hizi, Simba anakuwa sio kuku hata siku moja, na kila mtu anajua kwamba Simba anyatiwi na Simba sio kuku kaka. Kichwa cha nyoka si unajuaga kibebi mzigo.
Mara nyingi tumekuwa tunakutana uwanjani mara baada ya mchezo kumalizika, lakini au mchezo unaendelea. Leo nataka tuzungumze vizuri. Umesema wewe Simba upo kipindi kirefu na unaifahamu zaidi Simba. Nataka nijue historia yako kiufupi ndani ya Simba, ulianzaje kuipenda Simba kwanza tangu ulivyokuwa mdogo, na vitu gani ambavyo Simba, kikosi gani ambacho wewe unakikumbuka zaidi ndani ya Simba mpaka hivi leo?
E bwana, mimi katika nimeanza kuwa na akili sasa, ndo na sasa naanza kuijua sasa hii Simba. Ulikuwa kwenye mwaka 80, mitaa yetu ile ya Mlati, ile mtaa kwa masista ule. Tulikuwa tuna mwenyekiti wa Simba alikuwa anaitwa Emmanuel Makaidi. Ilikuwa Simba ikimfungaga Yanga, yule mkewe alikuwa na troti mtaani kote, na sisi tulikuwa wadogo wadogo tuna troti naye mitaa yote ile ya Mlati ile tangu tulikuwa wadogo wadogo ile. Kwa hiyo nilitokea kuipenda kupita maelezo kipindi kile, na kule kwetu kule Shoka kule Mlati kule kwa Shoka kwa Jongo kule kulikuwa kuna fullback namba 3 anaitwa Mohamed Kajole. Ukija huku Magomeni Mapipa, huku Magomeni Kondoa kulikuwa kuna mtu mmoja namba 2 yetu alikuwa anaitwa Daud Salum Bruce Lee. Ukija Golindo kulikuwa kuna kina Maazi pamoja na kina Mambo Sasa. Wakina Alumwitu, wakina Tolu, hao ndio walisababisha mimi nitokee kuipenda timu yetu, kwa sababu ndani ya Simba kama Simba nilivutiwa kwa kitu ambacho tulifungwa sisi na Mufulira Wanderers goli 4-0 pale ule uwanja wa Shamba la Bibi.
Na Uhuru.
Uhuru hapo.
Na unaposikia neno shamba la bibi, sisi Simba ndo tulikuwa tunapata matokeo pale kila mechi sana sana za kimataifa mpaka za ligi. Kwa hiyo sisi tukiwa pale tunajua kama tunaenda shamba la bibi kwenda kupata matokeo. Sisi ndo sisi Simba Sports walile neno shamba la bibi. Na isitoshe Simba si ndo timu ya kwanza kuvaa jezi. Na ukiangalia masuala ya jezi zamani ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo nikajikuta na mimi ai, timu inavaa jezi, inavaa viatu, hamna mtu anaocheza sio kidali kiko wazi, nikaona hii ndio timu ya kuipenda mimi. Na kweli
Wakati huo wenzenu wanavaa bado wanacheza kitumbo wazi manake.
ilikuwa wale zetu walianza tumbwazi na sio wale mpaka timu yetu ya taifa sisi. Kuna mechi moja sikumbuki, nafikiri si na Sudani nini, ilikuwa pale pale. Nafikiri si shamba la bibi. Watu walishacheza pale kidali wazi pale nafikiri. Ilikuwa kidali wazi. Kwa hivyo vitu vyote nakumbuka, yani Simba wale wakina wale Waarabu wale Simba wakina Luwei wale, jinsi mazingira walikuwa wanawekea Simba walikuja kusababisha sisi wengine wote tupende design ile ya kuvaa nguo, kuvaa viatu, tukasema staili ya wenzetu hii tofauti, ngoja sisi tuwe nao hawa. Na matokeo yake ndio mpaka leo mimi bado ni kweli Simba ile kisawa sawa na hii ya sasa hivi ndo kama anavyokuambieni ninavyoona mbele ya safari. Siku zote nawaambiaga watu huko unavyoona mimi mbele ya safari, upo uwezekano sisi wa kupata kituo chetu cha afya, yani hospitali yetu nzuri, kupata ndege yetu moja nzuri, yani kila mwana Simba ajulikane kwamba sisi ndo Tanzania. Maana sasa hivi ukitaka kujua nembo ya Tanzania ni Simba Sports. Si unaona hata mama yetu Mama Samia sasa hivi kilemba chake rangi gani kile unachoona kokote anakokwenda. Yeye anapiga nyekundu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anajua kwamba Simba ni kitu gani. Sisi hatupati tabu sana sana kujitambulisha. Wewe nchi yote ukiongelea Simba unajulikana Simba. Simba Simba kokote kule unakokwenda unajulikana ni Simba. Na isitoshe kaka, kama sasa hivi kuelekea kwa mfano mpambano wa jamaa zetu. Wao sasa hivi ukikutana nao kuuliza mnatufunga goli ngapi? Mnatufunga goli ngapi?
Yaani wao ndo wanawauliza sasa.
Wanatuuliza na mimi tuangalie hiyo mechi tucheze kwa staili gani, na wengi sio walikuwa wanapenda kuniuliza mimi, wewe staili yako hii, kwa nini unapenda kutumia neno Suma JKT New Plan B?
Ambapo ndo hapa tupo hapa tumeona kwamba ndo huu ukumbi unavyoitwa.
Hapa ndo tu. Kaka, mimi mpaka hapa nimeamua kusema kwamba hapa ndo paitwe nipange Simba itue na staili yetu ya Suma JKT New Plan B. Kuna baadhi ya watu ambao nikaa nao nikiwasikiliza maongezi yao. Kwa mfano kuna yupo bosi wangu mmoja anaitwa Blaza Grant, yeye yuko Kipata pamoja na Kongo. Blaza Grant maelezo yake tu anasema Simba ili tufanikiwe wachezaji wote lazima washikamane. Yaani usimjue namba 2 nani, namba 3 nani. Yaani wote wacheze kama kitu kimoja. Na Suma hiyo ndo staili ambayo wanayo, kila mtu anapambana. Ukija hata watu wote wake wale, hata Blaza Grant mwenyewe, hata vijana wake, familia yake yote. Ukiangalia wale kina Jamali wale, Msambasi kutoka Lushoto, ukija ukimwangalia Victor Kipeba, Ustazi Yusuf, wote yani ni kitu kimoja, familia moja. Wakina Mustafa wote ni kitu kimoja, yani unaona kabisa jinsi wanavyopambana, ndio Suma wote wote wanapambana. Ukisikia majengo aina yote sasa hivi Suma wapo. Ukienda sijui uwanja wa ndege Suma utakuta. Uwanja wa Taifa pale Suma utakuta. Kwa hiyo kaka, mimi kama mimi kwanza namshukuru sana Blaza Grant kwa jinsi alivyokuwa maelezo yake. Mimi nikajengea hoja nikasema hapa piga ua hii ngoma Suma JKT New Plan B Simba. Nilibatika kuonana na Matola, ngamba Matola, staili Simba ili tufanikiwe. Unajua Matola ni mtu wa mpira. Na ukiangalia Matola hata yule Gomez yule pale kocha tulikuwa naye, na hivi vile naye mpira na uelewa ni yule pale kocha, basi tukaja hata kwetu, lakini yule staili hata akawe kocha hata Man City kule hata Liverpool. Lakini sisi kutokana na tajiri yetu Mo, mawe aliyokuwa naye, yani marundo alikuwa naye, yani fedha alizokuwa nazo, kamsawishi yule, kamteka Sudani, tuko naye hapa mazingira yetu ya Tanzania. Sisi tunapata burudani kama kawaida ile pale, nafikiri watu wote wanaona burudani ile inayopatikana ndani ya Simba Sports Club.
Nikikusikiliza katika maongezi yako mengi hapo Simba Ulaya, nimekusikiliza vizuri kwamba kwa maana hiyo unamaanisha Simba ni wabunifu. Kwa maana nyinyi ndio mlianzisha ile Simba nini shamba la bibi, kwa maana hilo jina, kwa maana ya kupata matokeo zaidi pale kuliko labda timu nyingine yoyote. Na ukilinganisha sasa hivi katika kimataifa kwamba nyinyi mnaongozwa kwa kupata matokeo zaidi katika dimba la Mkapa labda unaweza kusema. Kwa hiyo unataka uniambie hii inakuwa ina maana gani kwa Simba zaidi? Nyinyi mnakuwa ndio waanzilishi wa vitu, wenzenu wanafuata, kwa maana mnakuwa mnajisifia hivyo mara nyingi, labda mmeanzisha Simba Day, mmeanzisha labda kuvaa jezi, kupanda ndege na vitu vingine kama hivi.
Kaka, unajua ndio maana wasisi wetu wale walioanzisha ile Simba waliweka ile neno nguvu ya umoja. Kwa hiyo bila umoja hakuna mafanikio ya aina yoyote. Simba kinachotusaidia sisi sasa hivi Tuko katika nguvu ya umoja. Tuko katika nguvu ya umoja. Mimi huwezi ukaamini, nashangaa tu watu wengine si namba zangu wamezipata wapi. Watu wanatoka Songea huko wa Simba wanavyoona tu jinsi ninavyoongea wanakuwa wanalizika, kina Joel Ngongi, wakina Ninkia kutoka Moshi, wakina Engineer Ruben Matalu wanalizika na mimi jinsi wakiniona ninavyoongea kwenye media namna hii.
Hata Roma Mkatoliki pia naye anakukubali sana.
Roma si mjanja, Roma mjanja pamoja yuko mbali kwa wenzetu kule. Roma anajua, unajua watu wanashindwa kuelewa katika wanamuziki, mimi naelewa. Roma mistari yake sijai kuona hata siku amekosea. Ujue mtu anapoongea neno, wewe lifuatilie ile neno lina maana gani. Kwa hiyo Roma mistari yake mimi kwa kweli ananifresha sana katika mashabiki wake wa Roma Mkatoliki, na mimi mwenyewe vile vile nimo, na mimi si Moses Mkatoliki. Mimi Moses Mkatoliki, parokia yangu ile pale kwa Faza Kasemo Mlati na Bitegeko ndo parokia yangu ile pale. Kwa hiyo nikisikia neno Mkatoliki kidogo kuna kitu ambacho ninachokisikia kakaangu. Hayo yote tuyaache. Pili, nikikwambia kaka, kuelekea kwenye mechi ya watani wetu hawa. Hawa watani wetu hawa Kidimbu FC hawa. Kama kuna uwezekano kwenye game wasije uwanjani.
Kwa nini wewe mbona unakuwa unawatisha hivyo? Kwa nini wasije uwanjani wakati wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wapo katika kiwango wakina Kalinyo, Ntabozinkiza sasa hivi, kwa nini wasije?
Kaka, unajua wale wenzetu watakuja uwanjani kama vile unavyoona timu ya kawaida labda inavyotoka kucheza kama na Barcelona. Ujue sisi kwa hadhi tuliokuwa nayo sasa hivi ni kama timu moja kubwa, yani kama dude fulani kubwa kubwa namna hii. Kwa hiyo wao watakuja wakiwa kama ni kitu fulani kidogodogo kinataka kuja kishindane na kitu kimoja kikubwa kama vile sungura kama amkabe kabe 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 tembo namna hii. Sasa kwa mantikio nilibahatika mimi kwenda mazoezini. Jinsi nilivyoangalia yale mazoezi
Juzi hiyo maana yake umeenda mazoezi ya Simba.
kaka, mimi ninavyokuambia ni Simba hatari, nyinyi mnafanya masiala. Nilibahatika mimi kumuona yule kocha makipa yule Brazili usiku kazima taa, alafu ana mbegu za ubuyu anamrushia Aishi Manula kwenye kiza. Cha kushangaza anawasha taa, Aishi Manula mbegu zote zile kazidaka.
Usiniambie bwana.
Aishi Manula atakuwa anadaka mpaka upepo wenyewe anafanya masiala. Zile mbegu zilikuwa kama 15, Aishi Manula anarushiwa kwenye kiza mbegu za ubuyu.
Ngoja, labda watu wanaweza wasiwe wameelewa vizuri. Maana yake kaekwa kwenye chumba, alafu zinarushwa mbegu za ubuyu kwenye giza, lakini wamekuja kuwasha taa, maana yake haipo hata mbegu moja imepita.
Hakuna hata moja alikopo chini. Aishi Manula zote kazidaka, zote kazidaka. Na siku zote mimi sinakwambieni kwa timu hii inacheza mpira kwa eneo la aina yoyote, iwe juu ya bahari, uwezo huo upo, kwenye anga upo, popote pale Simba inacheza mpira. Na siku zote nakwambieni mimi kwamba napokuambieni kwamba Simba hanyatiwi, wenyewe mlikuwa mnafafa masiala. Nikaja kumwangalia Onyango yule, ilikuwa linachukua vitofali vile vya kilo kadhaa, ana
Wanasema ataweza kumkaba Tuisila Kisinda.
yule unajua Tuisila Kisinda watu wanashindwa kuelewa. Unajua Gomez Tuisila Kisinda yule, kwa mfano kuna yule Mzimbabwe wetu yule, ashaangalia uchezaji wake, kashaangalia timu nzima jinsi inavyocheza. Yule Tuisila Kisinda kama Tuisila Kisinda, hamtuamini siku hiyo, wanaweza kusema labda kuna kitu labda kimemtokea. Kocha wetu anajua yule adhibitiwe kwa staili gani. Na mechi yao Alice tunajua tucheze kwa staili gani. Na ukija kuangalia kama ule Onyango kaka, ule Onyango
Pangia na kikosi alafu huko unasimulia kidogo kwamba itakuwaje labda Onyango Kapombe hivi. Watu wanataka wapate testi yako bwana.
ai, kwa mfano kama mimi nakumbuka ile kipindi ile 2000 na kadhaa ile ilikuwa kwa mfano timu ile kama inataka kukopi kopi kidogo na kupesti ile ilikuwa gele Simba golini Kaseja 2 Cholo 3 Mafuta 4 Kevinonda 4 Sentafu Nyoso 6 Mafisango 7 Uru na Machako 8 Mwenye Kazi Moto 9 Sunzu 10 Bobani na Kiemba 11 Bandolokwi Kapombe Mkude na Ndemla Machipukizi ndio anachipukia kocha Milovani kaka. Hiyo Simba ndio kama naiona kama ina kopi kopi kwa hii, lakini hii ni hatari. Kwa mfano ukiangalia yule Aishi Manula ambaye mikono yake si unaona anadaka mpaka upepo. Ukija kuangalia huyu Kapombe, ukiangalia Kapombe kwa mfano mimi nikiangalia kwa mfano kwa wenzetu hawana kipa kama Aishi Manula. Ukija ukiangalia namba 2 kama Kapombe wale hawana. Ukija kuangalia kama namba 3 yule dogo Mohamed Hussein Zimbwe, mtoto mstaarabu, mtoto mstaarabu aliyotulia, alielelewa katika mazingira yale ya Kiafrika asilia.
Kaongeza mkataba.
Ukija ukiangalia pale OCD, OCD ambaye mimi napenda kumuita huyu nani?
Pascal.
Pascoa yule ni IGP. Pascoa ni IGP.
OCD ni huyo Onyango huyo. Ambaye juzi nilimkuta anarushiwa vipande vya tofali, akawa anaviweka kifuani, vingine anavipiga piga miguuni namna hii, afu vingine vinapigwa kichwani, anavipiga mpaka vinapasuka. Nikasema ili hatari kweli kweli.
Vipande vya matofali hivyo bwana.
Vipande vya matofali, nikasema
Kwa Joshua Onyango, nusu mtu nusu chuma.
kaka hatari. Ndio maana nikasema kumbe mimi nilivyokuwa nasema kwamba huyu nusu mtu nusu chuma, kumbe kweli, kumbe staili yenyewe ndio hii. Nilijificha bila wenyewe kuona kwamba hatari kaka.
Kwa anazima kifuani ile kipande cha matofali.
Kile kifua hatari, yani kinatulia, akina pressure aina yoyote. Ukija ukiangalia kwa mfano kama mjomba wawa yule wao OCD yule hatari.
OCD.
Wawa IGP.
IGP. Kwa cheo chake sawa na Silo manake kama.
Yule sasa ukija kuangalia huyu DPP ambaye yeye anatulia anaangalia kuna matatizo gani. DPP ni Erasto Nyoni. Mimi napenda kumuita Baba Tarik yule pale, ni mtu ambaye aliotulia, ni mzoefu wa mpira, anajua kitu chochote cha kufanya. Ukija ukiangalia miguu ya chuma Tadeo Lwanga, kadiri muda unavyoondoka yeye anazidi kuwa na nguvu za hatari za ajabu. Ukija ukiangalia huku Konde Boy kama Laide Luis Menino Mozambicano, ili jina la Luis Luise, unajua Luise ni hawa Kongomani, yule kwa vile ni Frelimo ndio maana unasikia Kileno ile Luis Menino, yani Luis Kamarade, yani Kamarade Luis Mixone Menino Mozambicano, yani ni kijana wa kutoka Msumbiji. Ukija ukiangalia huyu wakili msomi, ukija ukiangalia Uchama fundi, nakumbuka kidogo kama huyu nani huyu Amis Tobias Gagarino, vitu alivyokuwa akivifanya, ndio namuona Chama ndo anaelekea elekea mle, lakini Gagarino kazidiwa na Uchama dada huyu sijapata kuona. Yani sijapata kuona. Mimi mara nyingi nikionaga Chama mechi anacheza pale mpira,
Lakini Yanga wenyewe wanazungumza kwamba wachezaji wakubwa kama wakina Miquissone, wakina Chama, inakofika kama kwenye dabi wanakuwa outperform sana. Ukiacha kwenye ile dabi labda ambao walifungwa goli 4.
Kaka, unajua wenzetu wanaishi maisha kwa kalili, na hata Simba zangu nataka niwaambie wasiishi kwa maisha ya kukalili. Wakae waelewe Simba hii ni tofauti kupita maelezo. Tulizoea sisi miaka ya zamani, tukienda kule kwa Waarabu tunapigika kiulaini, tunapigwa 5, tunapigwa 6, tunapigwa ngapi? Wewe umeona ile juzi pale tunacheza na Waarabu wale, yule kipa wale Waarabu anakwenda kumuuliza refari baada Kamalede Luis kugonga besela ile. Aligonga nguzo ile nginja. Kurudi namna yule kipa anampigia kelele refari. Wewe refa vipi? Kwa nini unawachia mpaka wanakuja? Sasa refa akamwambia sasa mimi nifanye nini? Mimi mwenyewe hawa ndio mpira, hao ndivyo walivyo namna hii. Na sasa hivi kama kawaida yetu tena sio pasi tena milioni. Sasa hivi mipasi, unajua mipasi ni mingi, sio tena pasi milioni, sasa hivi mipasi. Kwa hiyo nachokuambia kaka, kwa timu niliyokuwa naye mimi, mchezaji mmoja baada ya mwingine kwa wenzetu. Hawa na wachezaji kwa staili hiyo. Kwa mfano si mchezaji mmoja mmoja tu nakwambia, Aishi Manula kwa wenzetu uko nani? Ukija Kapombe wenzetu nani? Zimbwe nani wenzetu? Onyango pale wana nani? Wao wana nani? Ukija ule pale Tade Lwanga wana nani? Hawa na watu kama hao hapo. Ukija ukiangalia kama Luiz yule pale wana nani? Wakili Msomi wana nani? Sisi tuna watu, ukiangalia B52 Chris Mugalu Mwishimba, mtu ya watu, mtu ya Kongo, mtu mkubwa. So yake na Gaspar Masawe. Tuna watu sisi ambao wanajua kabisa Simba sisi tunahitaji nini. Sasa hivi ukiwa pale uwanjani kama mwana Simba, una tabu. Unatulia tu, unaangalia zako game huku na chati tu. Una pressure sana sana, ukisikia kelele unajua tayari 3 2, ndio maisha tuliozoea. Hayo ndio maisha tuliozoea na Simba sasa hivi. Hakuna mnyonge sasa hivi.
Simba Ulaya, Simba amekuwa akicheza labda mechi ambazo na timu ambazo zinakuwa zinatumia zaidi nguvu, tuseme kama Prisons, zenye matumizi makubwa ya nguvu, amekuwa kidogo kwamba anashindwa kucheza ule mpira wake. Lakini ukilinganisha na Yanga naye ambaye anapenda kutumia mpira wa fosi, ambapo kutumia mpira wa nguvu zaidi kama wana kukimbia zaidi, kwamba Simba amekuwa akipata shida, na watu wengi ndo wanaamini kwamba kama game hii Simba itaenda kuwagea ugumu hivyo, ukilinganisha na watu kama wakina Yakuba sasa hivi wamekuwa na kasi zaidi, wakina Tuisila, wakina Sapong pale mbele, wakina Ditram Nchimbi, kwamba kama watawasumbua. Wewe ukitizama kwa uzoefu wako na Simba yako unavyoitizama, unadhani kwamba watawasumbua?
Kaka, unajua usipate tabu sana. Unajua Simba kila mechi wanacheza kwa staili ambayo wanayohitaji wao wenyewe. Umeelewa ndugu yangu? Kwa mfano kitu kimoja tu rahisi rahisi, unajua mimi na watu ambao mpira wanauelewa vizuri kabisa, kama rafiki yangu Allen Paz.
Mpira nauelewa sana tena sana kupita maelezo. Kaka, mimi nachotaka nikwambie hivyo, kwa mfano swali jepesi tu nikitaka kukuuliza hivyo, kwa mfano ule Tadeo Lwanga, nguvu alizokuwa nazo kwa wale jamaa zetu, nani mwenye nguvu kama Tadeo Lwanga? Wacha hivyo, ukija kuangalia miguu ya chuma huyu hapa huyu ndugu yangu OCD huyu hapa nani Onyango, wale wana mtu kama yule pale. Yule Onyango kwanza, unajua sisi sasa hivi hatutaki kutumia nguvu kubwa sana. Wakitaka kutumia nguvu wachezaji sisi wa nguvu tunao. Nguvu za aina yote sisi tunao, lakini sisi wenyewe yale tushachana nao, mipira ya nguvu nguvu, minguvu nguvu sisi tushachana nayo. Sisi tunachotaka unachukua mpira unaachia, unampa mwenzako, ndio mpira si uliozoea, ndio tunataka burudani.
Yaani mpira upo kwenye njia zake.
Yaani mpira soft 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 soft, hata uwe mwembamba vipi tunaucheza mpira, utaki kutumia miguvu miguvu ya ajabu ajabu, utafikiri kama vile unabeba magunia vile, kama kwa ndugu zangu wale wa Tandale au pale Mlati sokoni. Mpira una nguvu kaka, mpira taratibu tu, mpira soft. Unajua mpira una njia zake. Na Simba sasa hivi ukiangalia dada yetu Babla, siku zote anakuambia ni mpira sayansi. Na sisi huko ndo tunakokwendea kwenye mpira sayansi, hatutumii nguvu kubwa sana. Ukija sana sana unapigwa tobo. Hivyo kama chama umlete maguvuguvu ya nini? Si ndo matokeo yake? Watakuja kuzalilika kaka. Sisi kaka watu wa mpira tunao. Hii mivinjeni. Nao ndugu zangu mimi wakina Liama, wakina Evans, wakina John wa Kurasini veterani hao. Ukikaa nao namna hii unapata madini kabisa kwamba Simba sasa hivi. Ndio maana siku zote nawaambiaga watu Simba miji si ninavyoiangalia kwa sasa hivi, hakuna timu yoyote sisi ya kuizuia. Na ndio maana Simba kama Simba nyoka siku zote sinaambiaga baby kwenye tenga na kaka, siku zote nakwambieni nyinyi mlikuwa mnafanya masiala masiala. Licha hivyo sisi wale Zambia tena wamekamilika Mufulira Wanderers, mashindano makubwa kama haya wametupiga sisi hapa 4-0. Tumeenda kwao, rais wao wenyewe wameingia bure tu uwanjani, wamejazana, tumewapiga sisi 5-0. Hiyo ni Simba kaka, hakuna timu yote ambayo ishafanya vitu kama hivyo. Kwa mimi ninachokuambia kuhusu swala la nguvu, Simba uwezo wa nguvu wanao, kila kitu wanao. Ndio maana sisi tuna nembo yetu, nguvu ya umoja. Sisi vitu vyote hivyo tunavyo kaka.
Simu yako nadhani inaita hapo, na hiyo ni sauti ya mtangazaji mmoja mkubwa wa inaonyesha la tano. Kwa nini umeamua kuweka huo mlio?
Hii ndo stare yangu mimi kaka, kama unavyoniona sina stare yote unayojua mimi zaidi ya Simba, Simba Sports. Yani mimi Simba kweli kweli, yani tena Simba kweli kweli. Simba inapopata matokeo mabaya mimi kwa kweli huwa nakuwa mnyonge kupita maelezo, yani nakuwa mnyonge, nakuwa mnyonge kupita maelezo kaka yangu. Kwa hiyo mimi ndo nyimbo zangu hiyo nasikia la tano.
Kwa hiyo la tano umeweka hapo interview yako, mara unaongea.
Kaka mimi la tano inaweza nikaiseti hapa nikachukua ugali mkavu nikala. Kwa hii la tano mimi nakula ugali. La tano mimi nakula ugali. La tano nakula ugali mpaka namaliza ugali.
Sasa unaonaje, kwa nini msipige tena hata sita ili uweke tena nyingine? Maana hiyo ni muda mrefu tano.
Wale jamaa zetu wasipokuwa makini, wasipotuheshimu watazalilika. Waje kwa kutuheshimu. Wakija kwamba kwa kutudharau, wakituchukulia kawaida kawaida, watakula za kutosha kakangu, watakula za kutosha. Yani watuheshimu, waje kwa kutuheshimu. Wasipokuja na heshima, wasipokuja na heshima, maana ukikaa nao hata wenyewe wanakuambia. Naye mimi mjomba wangu mmoja niko naye maeneo haya haya, Salum Sound huyo, siku zote tu ananiambia bwana mjomba, bwana naomba bwana msitupige nyingi, mjomba naomba tusipige nyingi. Nikawa namwambia nenda kwa jamaa zako waambie waje kwa heshima. Wakija kwa dharau itakula kwao. Wakija kwa dharau itakuja kwao. Hii Simba ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa, tofauti na Simba zote ambazo mimi nilibahatika kuziona. Mimi sijawahi kuona Mwarabu bingwa kabisa wa Afrika unacheza naye, yeye ndio yeye anaomba mpira uishe tena kwake. Mimi sijawahi kuona Kongo wale pale tunapiga sisi nje ndani. Ndio maana nakwambia ni siku zote kaka, Simba hii watu walikuwa wanafanya masiala, wanafanya masiala, wanafanya masiala. Sasa hivi ndio kila mtu sasa hivi kashaanza kunielewa mimi kile nilichokuwa nakiwaambia kwamba Simba ya Ulaya na Simba sio kuku, wakawa wanachukulia masiala masiala, Simba hanyatiwi, wakawa wanachukulia masiala. Sasa hivi watu washapata pata majibu.
Simba Ulaya.
Yes.
Tunaenda kwenye mechi kubwa Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby, vyovyote ambavyo unaweza kuita watani wa jadi. Mchezo wenye hadhi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Ahadi yako kuelekea katika huo mchezo wa tarehe 8 Simba Ulaya, watu wanataka kukusikia bwana, mimi natoa ahadi fulani, ama wewe unaionaje hiyo, ukiichungulia ahadi gani ambayo unaweza kuitoa Simba Ulaya?
Mimi cha kusema sana sana sina, isipokuwa tu kuelekea mechi. Kama jamaa zangu mimi watanifunga kabisa, watanifunga kabisa.
kihalali, kusiwe na matatizo yale ya ajabu ajabu, yani kama miaka mingine inatokea tokea, mara su penalty refa su aone hana macho su nini hapo sawa. Kama wamenifunga kihalali, mimi na nchi yenyewe hii mimi nahama. Nchi yenyewe nahama, na tayari nishaongea na rafiki yangu Bakari Semtumbi wa Migration kwamba mimi bwana hapa nahama. Kama nitafungwa, na nishaongea tena na bosi wangu Grant, bwana hapa tukifungwa kihalali na wajamaa mimi kila kitu na bosi huyo, bosi Grant huyo hana masiala hata kidogo, yuko vizuri brother Grant huyo, kipata na Kongo mtu ya watu, mtu mkubwa.
Pasipoti ipo. Grant ndio huyo alomleta Vaba. Vaba yuko wapi? Kinyeke nini
Yule anaitwa Vincent Kalisekenyeki pale Nyekelela, pale Mkatakei Vaba. Lile dolidoli brother Grant alitumia gharama zake yeye mwenyewe kutokana na mimi jinsi ninavyokubalika na baadhi ya watu. Alitumia dola zake kadhaa kumleta yule. Yule kapanda ndege yule kutoka Scotland kwa kina Ali Manoni na ndugu yake Alima Manoni. Hao wako Scotland. Alitumia gharama zake kwa hapa wale. Ndo akaleta kwa gharama zake. Sasa hivi yule Palisekenyeke Vincent Palisekenyeke pale Nyekelela, yule Blaza Grant amempeleka shopping moja ya hatari sana Dubai. Hapa ataingia Ijumaa jioni. Amekwenda shopping Dubai kwa ajili ya mapambo na nini, kwa ajili ya hiyo mechi atakuwa yuko shughuli ya dabi, na atakuwa pamoja na Jose Kiloboto dogo wangu yuko Mawenzi huko kwa Blaza Grant, na ndo amesafiri naye kakangu.
shughuli ya dabi. Nataka nifahamu sasa Simba Ulaya, maanake tunakuwa tunakuona kwenye mpira nini na tumekuja ofisini kwako. Safi, kwanza hongera, unajishughulisha, ni mtu ambaye unajishughulisha na shughuli zako, lakini nataka nifahamu una familia, na kama una familia labda mke na watoto wangapi?
Bana, mimi na mke na watoto watatu. Na mke na watoto watatu wote wanawake. Kuna Janet, kuna Solomon pamoja na Eliza. Wote ni wote najivunia watoto wa kike.
Na unajivunia kuwa na watoto wa kike?
Si unaona hata nchi yenyewe tena inaongozwa na mwanamke hapa sasa hivi. Kwa hiyo usije ukashangaa nao katika mmoja wapo naye akaja kuwa rais.
Ndio. Vipi ni kwa upande wa ushabiki wao ni mnyama au kuna mmoja anaokupinga?
Alalalala. Aisee, hatari yani hao wote wanapenda Simba, wanapenda Simba kuliko maelezo ya aina yoyote. Yani hivi nilivyo hapa nina deni moja kubwa sana nililoahidi kwamba mnyama akipata matokeo kila mtu ana laki moja moja yake. Hivyo nadaiwa 300,000 hapa.
300,000. Mama vipi, mbona mama kama umembagua hiyo?
Anadaiwa 3. Mama, watoto wale kwanza, unajua wale watoto wakitia tia ubani wale, lolote pale. Lolote pale linapatikana kakaangu. Lolote linapatikana, na bila kumsahau ustazi wangu Yusufu. Huyo mara nyingi zake dua dua, yeye anapatikana Kipata na Kongo hapo, ustazi wangu Yusufu. Mara nyingi tunakutana sana klabu pale kwa kina Mudi Mchewa pamoja na Ibra mtoto wa Kitanga. Pale ndo kijiwe changu kikubwa. Lazima mimi kila siku kwanza lazima niripoti klabu, nikiripoti klabu kwanza nafika ofisini kwa mkubwa pale Grant pale, napata maneno mawili matatu, ndo nakuja Port View pale kwenye mabendera mengi, manake mimi ndo mwana Simba pekee ambaye namiliki bendera nyingi kuliko mwana Simba aina yoyote. Na zile pale bendera pale kwa wiki niliweka tu 7 tu, ziko 7.
Ziko ngapi zile?
Na isitoshe mimi ndo mtu pekee ambaye nilisema kifo cha JPM John Pombe Magufuli. Nafikiri mlionaga kuna bango linaandika RIP JPM chuma cha Afrika. Nafikiri watu wengi leo waliliona, na nilisema mimi bendera zangu zitapanda kwenye siku 40. Mungu si asumani, siku 40 mimi niko kileleni. Kwa hiyo nimepandisha bendera juu nikiwa naongoza ligi. Kwa hiyo sasa hivi niko pale juu nakula kiyoyozi kizuri tu bila shaka aina yoyote. Kwa hiyo kaka yangu mimi bwana Simba ile kisawasawa, familia yangu Simba kisawasawa tena kupita maelezo. Mimi ni Mkatoliki asilia.
Kwa nini sasa watoto wako hao wasiwe balozi? Maana tumeona watoto wengine wanapewa ubalozi, na kama wewe baba yao ni mshabiki kindakindaki wa Simba ambaye sasa hivi tuseme watu wanakufuatilia zaidi, kwa maana kwa nini huoni hivyo? Labda uongee na viongozi watoto wako wao hata mabalozi wa Simba
Amna, unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua viongozi wetu wa Simba kwa mfano, itakuwa ni ajabu sana mimi nianze kumwambia oh Mo, sijui mwanangu mpe ubalozi, sijui na nini. Mo unajua anafanya kazi moja kubwa sana kupita maelezo. Viongozi wetu nao wanafanya kazi kubwa sana.
au sio mtendaji mkuu wa klabu?
Wote wanafanya kazi kubwa sana. Yaani sisi wana Simba kinachotakiwa sisi kama sisi tutumie kwa nguvu zetu wenyewe, twende uwanjani kwa hela zetu wenyewe. Tusikae maisha yale kukaa kutegemea tegemea viongozi. Ukae wewe mtegemee kiongozi. Yeye kiongozi anatuletea burudani kama ile, usajili anafanya mkubwa Wanafanya mambo makubwa kama yale. Wewe ukae wewe sasa hivi ukae mkono shavuni kama stendi ya baskeli wapi na wapi. Tujitume, kila mtu ajitume kwa jinsi anavyoweza, tutafute riziki kwa uwezo unavyopatikana.
Tusiwe maisha yale kutegemea tegemea viongozi, kwamba eti wewe uende kwa kiongozi si ukamchanje si ukamfanye nini. Kila mtu apambane kwa staili yake, tutafute hela zetu, twende uwanjani tukachangie timu yetu. Simba sasa hivi ishabadilika hata kwenye nembo yetu. Si unaona huyo mnyama? Sasa hivi mnyama kawa mkubwa. Si unaona alivyochachamaa namna hii? Ana hasira tofauti na yule Simba zamani alikuwa kama kichwa chake kidogodogo namna hii. Huyu sasa hivi ana uchu kidogodogo namna hii.
Alikuwa kichwa chake
Sasa hivi huyu hapa ana uchu. Lolote analiona mbele anakuwa na mzuka nalo namna hii. Kwa hiyo haya yote wamefanya viongozi wetu.
Kwa Simba huyo hatari.
Ah, huyu hatari siku zote mimi sinaambiaga tu kwa masiala. Kaka bila kuambiaga watu Simba hii hatari, wao wanachukulia masiala masiala.
Simba pasi milioni.
Ah, yeye sasa hivi sio pasi, mipasi. Mipasi milioni na upuuzi. Kwa hiyo kakaangu mimi ninavyokuambia siku zote hii Simba mimi hapa nashukuru Mungu na kadiri siku zinavyokwenda na enjoy, naweza nikakaa kutwa nzima mimi kwa mfano nikiona mtu akiletea habari za Simba sina haja ya kula chakula. Unakula chakula iliweje? Simba yenyewe tayari msosi ile pale. Ni kama nimekuambia mama mwenyewe hana haja ya kuongoza mshahara. Mshahara wa nini? Hii burudani anayotupa Simba mama anaongoza mshahara tena wa nini?
Hamna matatizo.
Hamna matatizo kakaangu. Sisi tunapata burudani sasa hivi. Hivyo mipasi tunaopiga Simba Sports, kwani wenzetu hawataki kupiga mipasi ile? Wale uwezo kupiga pasi 6 hawana. Pasi 7 hawana. Wewe timu inapiga pasi karibu milioni 3.
Kwa soka lao wanalocheza linaitwaje lile kitaalamu yani?
Da, lile mimi naona si vuvu nini sijui hata sielewelewi yani hata sijaelewa wenyewe, lakini wanajua jua staili yao. Mimi kwa Tanzania timu ambayo najua inacheza pasi mpaka kabisa mwenyewe mimi nakuwa nasikia raha ni wale Kagera. Wale Kagera bwana sio siri, wale pasi wanajua kupiga pasi. Hadi una enjoy yani, hawana miguvu ile ajabu ajabu. Yani mpira wanacheza vizuri tu, wanacheza vizuri. Wale Kagera basi tu, lakini Kagera wale kama angekuwa na wale, lakini ndio hivyo tu, uwezo wao huwezi kufanisha na Simba, maana Simba unajua limekuwa kama dude fulani zito kubwa sana, yani kama kitu gani vile yani.
Kwa kumaliza malizia Simba Ulaya, comment nyingi ambazo watu wanakuwa na comment wanasema bwana jamaa ana busara sana. Nataka nijue katika makuzi yako busara umezipata wapi? Namna unavyozungumza watu wanakuwa wanakufurahia, wanapenda. Busara unapata wapi?
Bwana kaka, unajua sisi tumezoea unajua mazingira mblati mblati yale, tumezoea mazingira yale ya kinizamu nizamu. Sisi unajua timu yetu zamani kabisa Mblati ilikuwa inaitwa Manta Line. Sisi timu yetu shamtoa Riziki Shawa yule pale, shamtoa Hasani Hemedi, shamtoa Juma Chilumba kuchezea Simba zote wamekuja Simba Sports. Nafikiri mnakumbuka ile Malindi watunyang'anya pointi sisi kwa ajili ya Hasani Hemedi yule pale. Kwa hiyo sisi mazingira yetu yale ya mblati mblati ile tulikuwa tumelelewa katika mazingira ya upendo fulani, amani. Ukiangalia sisi tuna nyumba ya amani na furaha kule wanaishi watoto yatima, tuna parokia yetu takatifu pale Mburahati. Kwa hiyo tumezoea, yani tumelelewa yale mazingira yale ya kiupendo upendo kiupendo. Na sisi zamani ilikuwa kwa mfano Simba hivi labda tumemfunga Yanga, hata maneno yetu yalikuwa na busara, sio kama yale ajabu ajabu. Mimi ndo sasa hivi nashangaa tu watu wanapigana pigana tu uwanjani, wanachana chana na jezi. Ule ni ushamba tu. Wewe mtu kama kaja wa Yanga, kaja upande wako.
Na natakiwa uwaambie, maanake mashabiki kesho kutwa inakuwa dabi, wengine wanachukulia kama uhasama vile.
Wale wacha sawa, wacha wafanye. Maanake wale sio watu wa mpira kivile. Sisi kwa vile ni watu wa mpira, ukiona mtu kaja upande wetu sisi wa Simba kama ni wa Yanga, unamwelekeza nyie upande wenu ule kule. Sio mkunje, umpige, umchanie nguo zake. Ile kwa kweli inakuwa sio staarabu. Sisi wa zamani sisi ilikuwa tunaeleweshana pale pale shamba la bibi, mtu akija unamuelewesha nyie kakae upande ule. Wengine tulikuwa tunajichanganya. Si watoto wa Dar es Salaam wengi unajua tulikuwa tunajuana wote sisi pamoja kaka. Tofauti na wao waliotoka toka siku hizi huko basi wamekuwa wababe ndo wao. Hii tabia sio nzuri. Hata Simba zangu wengi mimi nawaambiaga, huu mkiona mtu wa Yanga basi tu unaweza tu mbona ukakaa naye, hawana madhara sasa hivi wenzetu wale hawana tatizo lolote, wale kama joka la kibisa sasa hivi hawana issue aina yoyote. Kwa hiyo mimi nashangaa tu wanavyopigana nao, wanavyogombana nao, Maisha yako vile. Hata sisi wengine, mimi kwa mfano mdogo wangu wa mwisho anapenda sana Yanga, lakini utakuta najitahidi sana kumbembeleza, lakini ndio hivyo kaingia cha kike. Sasa utafanyaje? Unafanya kumuonea onea huruma nini?
Kaingia cha kike.
Ah, kaingia cha kike kakaangu. Kwa unafanya kumuonea onea huruma nini? Na mdogo wangu mimi kabisa anapenda sana Yanga mpaka anachanganyikiwa. Huyu anaitwa Galus Ambrose, kachukua jina la babu mzaa mama. Yaani hadi namuonea huruma, sasa nitafanyaje? Ndio mdogo wangu. Anafundisha Kiingereza sehemu fulani hivi, sio vizuri kuitaja. Anafundisha watu wakubwa tu, anafundisha lugha ya Kiingereza, yani kwa wale wasiojua Kiingereza yeye ndo teacher wao.
Wewe unaweza?
Ah, mie tena si unajua tena sema kwa vile ndo rais wetu marehemu hapendi sana tu tunaongeongezo lugha za wenzetu, tunaonekana kama
Sasa kwa vipeta viwili bwana kuelekea kwenye dabi, yani tu uwaambie tu mashabiki bwana mnatakiwa mjae pale kwa Mkapa pale.
Mi sana sana hapo bwana, cha kusema lugha za wenzetu nitaonekana kama vile kama utumwa.
Sasa kwa lugha za wenzetu
Ndio maana hata ile Simba utakuta kwa mfano kama sijapenda kuandika ile big, big, big national, yani taifa kubwa, mimi nimeandika tu Kiswahili taifa kubwa. Simba nimeandika kama kawaida Simba, sikutaka kuandika lion nini, sikutaka ile kwamba nionekane kama mimi tofauti tofauti yani.
Kama hapa Visit Tanzania, lakini si kwa ajili ya nchi ya
Hiyo tumeweka si karibu Tanzania. Hii si sawa, karibu Tanzania sio mbaya, lakini ni wakubwa wetu. Unajua sasa hivi sisi tunapaa sana, tuna mambo mwewe tu tofauti na miaka ile ya zamani ile. Sasa hivi tukienda kokote pale tunapata na habari nilizozipata kwamba hii timu ya Man City ilikuwa inamhitaji naye kocha wetu Gomez baada ya kesi kwamba Ada Rosa Gomez, lakini ninavyomjua Mo hawezi kumwachia kama watu walivyokuwa wanamtaka Shabalala.
huyu Darosa
Si nikwambia ile goli la Shabalala hatari yake. Ile goli la Shabalala kile kimbunga kile sikilikuja kile kinaitwa nini?
Kajobo
Kimbunga Jojo Puneli, sijui mimi nakitaga Jojo Puneli sijui kile. Si unajua tena. Kwa hiyo kile kile kimbunga, na isitoshe sisi Simba kama Simba asilimia kubwa sana sisi tumekale mazingira ya Kiarabu Arabu kindindi kidogo kwa mbalimbali, sio kizunguzungu sana. Ndio maana unajua utakuta tuweza kuongea ile kushne babuji amsa amsa kwa vile kwa Arabu Arabu, lakini hizi lugha za Kiingereza kivile.
Salasa Salasa
Kaka, unajua mimi nitaka nikwambie ni kitu kimoja. Sisi wote ni Watanzania, na kama kweli sisi wote ni Watanzania, tuzingatie kwanza Utanzania wetu na tuzidi kupendana kama vile Suma JKT wanavyopendana.
New Plan B.
Suma ujue niliamua mimi kusema Suma JKT New Plan B kutokana na wana kiongozi wao mmoja pale poti pale anaitwa Malwa. Yule jamaa anapenda sana umoja, anaweza hata kukutea, anasisitiza sana umoja, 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 umoja. Kwa hiyo nachoambia mimi wana Simba, tuendeleze umoja. Wale waliokuwepo mikoani wote, walikuwepo mikoani wote, mwenye ubani wake afanye ubani wake. Wale Waislamu wale waende siku kwenye ibada na waendelee na swaumu. Wale Simba wenzangu wote wa maeneo ya Mlati, Simba wenzangu wote wa maeneo ya Mlati, pale Mlati pale kwetu mazingira yetu nafikiri yanaeleweka. Huo ndo ujumbe wangu kwa wana Simba wote wa pale Mlati. Pana kanisa pale linajengwa Simba Mlati, mkatoe chochote mlichokuwa nacho, kanisa lile liendelee kwa Faza Kasembo na Bitegeko pale, mkawachangie kwenye lile kanisa. Miaka zamani tulikuwa tunachangiwa na wenzetu wa nje, lakini sasa hivi tujitoe sisi wenyewe. Na wengine mfike pale Mlati Mianzini, pana msikiti pale unakarabatiwa kwa mjomba Mtepa pale. Chochote mlichokuwa nacho mkatoe ule msikiti uendelee. Kwa Waislamu waendelee kwenye ibada na sisi Wakristo tuendelee kwenye ibada. Bila ibada hatutotoboa. Mungu ndo kila kitu. Sisi tumebahatika kupata Mungu aliumba mbingu na nchi.
Sasa kwenye dabi kuna kwenye dabi kuna Mungu, watu wanasema kuna tamaduni, masuala ya kuweka Simba Ulaya.
Nini ile olaola? Sasa kama unafanya olaola, Konde Boy tumemleta sisi wa nini? Chama tumemleta sisi wa nini? Wakili Msome tumemleta sisi wa nini? Tunatoa hela nyingi kuhusu chama kwa ajili ya nini? Hizi imani zilikuwepo na vitabu vinasema zipo hizi imani, lakini kwa sisi wengine huwezi ukazinani sana. Sisi tunaamini Mungu wetu. Kwa mfano kama mimi naamini Mungu wangu aliumba mbingu na nchi. Mimi ni muumini Mkatoliki mzuri tu na nashukuru Mungu tena ndugu yangu. Nachoomba tu wachezaji wangu wapambane. Mimi Mungu kama anapenda akiniweka hai mpaka wiki ijayo kuanzia tarehe 14 natimiza miaka 9 ya kuingia kanisani Jumapili Jumapili zile, Jumapili Jumapili zile. Kwa mwezi si Jumapili 4. Miezi miwili Jumapili 8. Sasa mimi zile zimefika miaka 9 kamili bila kuacha hata Jumapili moja. Saa 12, saa 12 na robo kamili misa imeanza, mimi niko kanisani.
Hatari.
Na ni miaka 9 na nusu ya kuto kunywa pombe, kilevi cha aina yoyote.
Kwa zamani ulikuwa unatumia pombe.
Nilikuwa napiga piga ile kitu, lakini baada ya kifo cha Mutesa Mafisango,
Patrick.
nikiangalia alikuwa ametoka kwenye starehe, nilivyokwenda kwenye eneo la ajali pale VETA, tulipokwenda kumwaga kule Chang'ombe, nilivyoangalia ile mazingira, mimi nikaamua niachane kitu. Na nashukuru na gavana wangu mmoja anaitwa Arnold Tailo, naye anaacha naye.
Kwa hiyo kwa kisa cha Patrick Mutesa Mafisango, kwa sababu alipata ajali akiwa amelewa, kwa hiyo ilikupa funzo na ukaweza kuacha pombe.
Nikaacha kabisa, nikaona da, Mutesa jinsi alivyokuwa anacheza mpira. Maanake Mutesa bwana, acheni jamani. Kwanza nashukuru sana kina kipindi kile ilikuwa tuna Godfrey Nyange Liki Kaburu, ndo alibadilishana, wale walimchukua Umudi Sisi tukamchukua Mutesa ule pale. Mutesa, Mutesa bwana alikuwa fundi.
Kutoka Azam.
Mutesa alikuwa anaujua sana sana mpira. Yaani Mutesa, yani Mungu bwana amweke tu pema peponi. Mutesa alikuwa ni mashine. Mimi nikutokea kumpenda sana Mafisango, nitokea kumpenda sana Mafisango kupita maelezo. Kifo cha Mutesa ndio kilichosababisha mimi mpaka leo hii sinywi pombe ya aina yoyote ndani ya mwili wangu. Sinywi pombe ya aina yoyote ndani ya mwili wangu. Yaani nikikumbuka kile kifo cha Mutesa, kileo tu ndo kilichosababisha Mutesa sisi tumpoteze, kwa sababu siku zote alikuwa anaendeshwa na dereva wake. Siku ile akawa mitungi akamwambia bwana kaa pembeni niendeshe mimi. Matokeo yake ya kufunga mkanda ndo ile pale. Kwa kweli kifo cha Mutesa kiliniuma sana sana sana, ndio maana hata Boban nikimuona hivi, yani mwili huo unasisimuka, maana najua Mutesa Boban hata kambini alikuwa anapenda sana kulala peke yake, lakini Mutesa akasema mimi huyu nitakuwa nalala naye chumba kimoja, na kweli alikuwa ndo swaiba yake wa karibu. Ndio maana hata kwenye kusafiri kwenda Kongo kule aliondoka naye akarudi Bobani. Yani nikikumbuka hicho kitu mwili wangu tena hautopata kileo.
E bana, huyo ni mzee wa Suma New Plan B au vipi bwana, wanamuita Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Tumepata vitu vingi sana kutoka kwake. Shukrani sana sisi bwana, tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umetupa na kila laheri kuelekea katika dabi bwana.
Haina neno, haina neno. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Wale jamaa zetu wataramba upepo na patarokota penyewe kunyavu.
Bana, shukrani sana. Nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo kutoka harakati za Bongo. Mimi naitwa Isaya Dede, wananiita Umoja wa Mataifa kutoka Sale Jembe. Mpaka wakati mwingine tena tukutane katika dabi hiyo hapo ambayo tarehe 8 itawaka sana moto.